CCM sasa hivi tutiane chuki na hasira kwa watu wa CCM, kwa sababu hawa ndio chanzo cha yote haya. Tungeungana pamoja, yote asingetokea. CCM hawawezi. Mimi nawaambieni ukweli, tokea tarehe 29 mpaka leo Samia amefanya nini? Kaunda tume ya Chande ya uongo tu, imeongea uongo, imekuja kutia kwa hasira. Bado huyu mkuu wa mkoa mwenye sura kama Burumundu, naye anakuja anaongea ujinga ujinga kutisha watu. Bado sio wale wakina nani wanakuja anaongea ongea ujinga, sio Sheikh Mwaipopo ama hata mmoja anaichukua hatua. Akiongea mtu wa Chadema leo hii kauli zile, sasa hivi ingekuwa anaozea Segerea. Sasa hatuyaoni yote haya. Kaongea Mwaipopo, nani huyu Muliro anamtetea. Anasema anafanyia uchunguzi. Unafanya uchunguzi jambo waandishi wa habari wamerekodi vipo. Kila kitu kiko open, unasema unafanya uchunguzi gani? Mtu ameongea, anaongea uchochezi. Angeongea mtu wa upinzani sasa hivi ingekuwa ni mhaini tayari. Yaani sasa hivi angekuwa aweza kapotezwa au yuko Segerea. Sasa hatuwezi kukubali nchi ya namna hiyo. Yaani sasa hivi ni kujitoa mwanga liwalo na liwe. Chadema wajilipue ili maandamano hayo yana vibe. Hatutaki hayana sio maandamano ya chama, lakini tukiunganisha nguvu moja inakuwa bonge la vibe la maandamano ya kufa mtu kwamba nchi haikaliki. Bila hivyo, yani huyu mama huyu shetani huyu atatupeleka spidi sana, kwa sababu amekaza shingo, kakaza shingo kwa kweli. Yaani mimi mchango wangu jamani ni huo, kwa kweli naumia, natamani watu wote yani tuwe na hasira na chuki mbaya. Yani sasa hivi nilikuwa na chuki kwa sababu wanatubeza kashfa nyingi. Sasa tunakaa tunasikilizana, tunabembelezana tena, unasema free Tundu Lissu, katiba mpya, katiba mpya atakupa CCM kwa maandamano, kwa mdomo. Hawatoi katiba mpya, hawatoi katiba mpya, never. CCM hii kwa bunge ile kina Baba Levo sijui nani watakupa katiba mnayoitaka nyinyi, mnaoipigania hapa. Haiwezekani jamani, mimi nawaambieni ukweli. Bajeti yao imepita, hakuna hata hela iliyotengwa kwa ajili ya maandalizi ya bajeti ya mwaka huu, hamna hata shilingi moja iliyotengwa kwa ajili ya amini ya katiba katika bajeti iliyopita, hamna. Sasa wana nia ya katiba? Hamna. CCM hawana nia nzuri na katiba, hawana nia nzuri kabisa na katiba, hawana mpango kabisa kwa katiba mpya, kwa sababu wanajua watu hawataki. Sasa watafanyaje? Wakiweka katiba nzuri wataongoka madarakani. Sasa hawakubali, na wanajua Lissu ni mwiba, anajua Lissu akitoka ujamaa, kwa sababu wamejaribu kumlaghai jamaa, amekaza. Sasa wakimtoa hivi hivi tena, wanajua ujamaa akija nje ni mwiba, atatumaliza. Ndio maana unaona kwa naye. Sasa tuliobakia nje sisi ndio kukaza nguvu nguvu nguvu. Chadema hakuna haja kubembelezana, mnaweka mikutano kweli mikubwa nini, tieni watu chuki hasira, tia chuki watu hasira, watu wakadai miili yao. Mama kama yule anasema naam,
Kaka mzee, samahani kakangu, mimi nilikuwa napenda nichangie hapo kidogo. Unaona haya maandamano ni yetu sisi sote Tanganyika.
okay.
Unaona, sidhani kama ni ya Chadema au ni ya watu fulani, ni ya watu fulani peke yao. Yani yanatu include sisi sote. Kama sisi tumejitolea kuwa wanaharakati na kupambania nchi yetu, sisi tupambane nchi yetu kama wanaharakati, tusiangalie Chadema, tusiangalie sijui huyu nani afanye nini afanye nini. Kuna mfano mimi napenda kuutumia sana, unaona katika vita kunakuwa na vita mbalimbali. Mnaweza wote mkaenda katika vita moja, lakini wengine wanapigania majini, wengine wanapigania ardhini, wengine wanapigania angani, lakini mwisho wa siku nyinyi wote ni timu moja na lengo lenu ni hili moja, lakini kila mtu anakuwa na taktiki yake, kila mtu ana ataki kwa upande wake. Kwa hiyo sisi tusiangalie au tusinyoshiane vidole kwamba fulani mbona haufanyi hivi. Mimi nadhani wale Chadema na viongozi wao wanafanya kile wanachokifanya kwa kutumia akili. Nadhani wanaelewa kile ambacho wanakifanya ni nini, lakini wao wana tactic yao. Ni sawasawa na sisi, hawawezi wale Chadema wakaja wakatuambia sisi, nyinyi wanaharakati, mbona mnapiga nondo, mnatukana watu, kwa nini msiongelee katiba? Yani ni kama tutakuwa tunapangiana. Sisi tuangalie tu, yani tujione sisi kama ni wanajeshi tupo vitani. Kwa hiyo tuna kundi letu ambalo lipo kwenye majini, tuna kundi ambalo lipo angani na kundi ambalo lipo wapi? Lipo ardhini, sijui ambao. Kwa hiyo sisi sote tukipigana, hawa wa huku wanaataki, huwa huku wanaataki na huwa huku wanaataki, lakini mwisho wa siku lengo letu ni kumtoa yule adui ambaye aliyekuwa pale katikati ambaye anatusumbua sisi. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kuhusu Chadema wanafanya nini au nini hawakifanyi, tusiwafuatilie sana. Sisi tukazane kwenye Sabasaba. Yaani sisi tu focus akili yetu kwenye Sabasaba, hayo mengine yatakuja. Na sijui kama unafuatiliaga sana mikutano yao, kwa sababu mbona hata jana mimi nimewasikia katika live yao, mbona wameitaja Sabasaba na Bavicha pia wameiunga mkono Sabasaba. Kwa hiyo mimi nadhani wanalisemea hiyo jambo na wanalipigia debe, ila tu wao hawaendi kama vile tunavyoenda sisi.
Unaona, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, mimi ni Munira, mnanijua tu jina hapa. Kwa hiyo hata nikisema nikitukana sio shida sana, lakini kwa mtu kama Mheshimiwa Heche au tuseme sijui nani Kakatwaha au yule kiongozi wa Bavicha akisimama mbele akisema tokeni tuchome moto sijui nini nini, kwa upande wao ile nadhani sio picha nzuri, haileti picha nzuri, na ile inaweza ikawa mbaya zaidi kwa wao kuliko tunavyodhani. Kwa hiyo sisi tuwakubali kama vile jinsi ambavyo wao wanakuja. Mimi naamini sana 100% wanajua ambacho wanachokifanya, wana strategy yao na tactic yao na ambayo ndio hiyo wanaifollow, na nadhani tuwaachie tu wafanye hivyo wanavyofanya. Naamini katika ile mikutano yao pia mule, naamini kuna asilimia kubwa ambao watatoka katika ile ile mikutano yao, hata katika wale wale viongozi, naamini kwa asilimia kubwa wakiwa pembeni, ambapo sio mbele ya kamera, kuna mikakati ambao wanapanga na watatoka. Hilo naliamini 100%. Kwa hiyo tusiwalaumu sana kwa kile ambacho nini hawakiongelei mbele ya umma au kwa kile ambacho yani kwa vile ambavyo hawaendi jinsi tunavyotaka sisi. Hapana, tuwaruhusu wao waende jinsi wanavyoenda wao na sheria zao zinavyowaruhusu, na sisi Watanganyika tupambane kama Watanganyika. Tuwapambanieni ndugu zetu waliofariki, tuachane na Chadema. Lissu amefungwa, hakufungwa kwa ajili ya Chadema peke yake. Lissu amefungwa kwa ajili ya kutupazia sauti sisi sote kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tusiangalie Chadema na tusiwategemee wao. Sisi tuseme tunatoka tarehe 7, tunadai haki za ndugu zetu waliofariki, waliouliwa Oktoba 29, na tunatoka kwa ajili ya kumpambania Mheshimiwa Lissu ambaye yupo gerezani kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili ya Chadema peke yake. Sijui kama hapo kakangu nitakuwa nimeiweka sawa, utanisamehe kama nitakuwa nimeongea vibaya.
Ano, umeongea vizuri na mimi najua, kwa sababu mara nyingi tunafuatilia hapa na tuko kote kote tunafuatilia, kwa sababu wote lengo letu ni moja. Ninachokisema mimi, tunahitaji maandamano, tunahitaji namba. Unajua, tunapotangaza maandamano, hata serikali nao wanajipanga jinsi kutuzuia. Sasa hivi kwa ukweli hawezi kuua mtu, ila watachopanga kuzuia tusiandamane. Sasa maandamano yote ni namba, ndio maana ninasema kwamba tunahitaji nguvu ya pamoja, hasa kwa sababu hakuna cha kupoteza sasa hivi. Tunachotafuta ni nchi yetu. Lengo la Chadema na la kwetu ni lengo lile lile moja, tunautaka uhuru ule, kudai maiti za watu waliokufa wamefika wapi. Tunataka katiba nzuri, tume huru ya uchaguzi, tunataka kila kitu haki ifanyike katika nchi yetu. Wanachodai Chadema na sisi ni kile kile, isipokuwa sisi hatujajiambatanisha na chama. Sisi ni wanaharakati huru ambao tunatetea haki. Sasa mimi hoja yangu ni kwamba tunataka namba kwenye maandamano ili yaweze kufanikiwa, yaani ni namba, yaani tutie watu hasira, watu watoke wengi, tunataka namba. Yaani kikubwa mchawi ni namba. Namba ikiwa kubwa, hata hao serikali ya CCM hawezi kufanya chochote. Ndio maana mimi hoja yangu hapa nataka watu wawe na hasira. Ndio maana nikasema Chadema hawana cha kupoteza sasa hivi, kama mwenyekiti zaidi ya mwaka mzima yuko jela, bado mnatoa mnahubiri nani ya kubembelezana tena. Sasa hivi mmefungiwa karibuni almost siku 300 na kitu, chama kifanye kazi, bado tunabembelezana tena. Sasa hivi ni kauli nzito ngumu, watu watoke, tumkomboe nchi. Vinginevyo kama kauli nyepesi nyepesi hizi CCM kutoka watoki, kama ungekuwa ni walegevu au wasikivu tokea tarehe 29 wangeanza kuchukua at least jitihada, hata angeunda hata katume, hata angetudanganya basi, hata katume ka uongo ka katiba kameanza, mnasema angalau mama kidogo amelegea, lakini hamna, anatoa kauli nzito, viongozi wanakuja wanatoa andamaneni muone sijui nini sijui nini. Hawa wana nia nzuri, hawana nia nzuri. Kwa hiyo tunahitaji namba. Lengo langu mimi ni namba. Sawa, Chadema wanafanya kivyao, lakini msingi ni ule ule mmoja ambao tunaufanya sisi na mlengo ni ule ule. Walivyoumia Chadema, waliokufa ni watu wa Tanzania wote, wamekufa na wafuasi wa Chadema, wamekufa wanaharakati wa kawaida, wamekufa hata wasiokuwa na vyama, walikuwa majumbani, waliuawa. Kwa hiyo wote tunatakiwa tu, jambo letu ni hili moja, kikubwa ni namba, ili tuweze kuitoa CCM. Mimi hoja yangu kubwa napambania namba, bila namba namba. Ndio maana watu wamepambana vipeperushi nini ili kupata namba, namba, namba. Dar es Salaam wakatoka watu zaidi ya 10,000, kitu kimeitika. Hakika nakwambia watu zaidi ya 10,000 watoke Dar es Salaam tu, kitu kimeitika, kwa sababu utapotoka wengi 10,000, 20, 30, kafika watu laki, biashara imeisha. Tunataka namba, yaani kikubwa ni namba, namba, tupambaneni namba, namba. Yaani ile hoja yangu mimi kupata watu, watu watoke, watu watiwe hasira, watu wawe na chuki. Watu wameuawa, hatakiwi kubembelezwa mtu sasa hivi, anapewa maneno ya kumuumiza zaidi ili awe na hasira. Yaani anatoa uchungu mume kwamba ndugu yako aliuawa kikatili, kwa kunyanyaswa, kwa kufanya hivi, ili awe na hasira.
Lakini ukienda kwenye mkutano unaongea vitu bado unabembeleza bembeleza hivi na hivi, tutaona wewe Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu kweli yupo, lakini what next? Mungu yupo kweli? Unajua, kila mtu anajua kuna Mungu. Ukimwambia mtu Mungu wako amekufa, lakini wewe mwachie Mungu, Mungu haachiwi, pambana mwenyewe. Nani anatakiwa kutiani hasira? Yaani nini ni kutiana hasira? Watu wawe na hasira. Ndio maana nikakwambia kuna kipindi kama unakumbuka cha Kikwete, watu walikuwa wanaogopa hata kuvaa nguo za CCM. Nakumbuka mimi nilikuwa napita sehemu moja Kariakoo, wadada fulani kwenda kwenye mkutano na Mnazi Mmoja, wamevaa uniform za CCM, walipigwa mawe mpaka polisi wakaokoa. Kipindi 2014 nakumbuka pigwa mawe, yani kuvaa nguo ya CCM ilikuwa kama yani umevaa kitu cha hatari, unaogopa. Tunataka irudi hiyo, tunataka irudi hiyo, yani kwamba ukiwa CCM unaogopa. Lakini sasa hivi wanajiachia, wanakuja huko kwenye mitandao wanaongea ujinga, yule mwenye nundu mgongoni anaongea ujinga, huyu mwenye sura ngumu, sura mbaya, huyu nani, mkuu wa mkoa anaongea upumbavu. Yani unaona, yani bado watu hata hawajutii. ICC imetoa watu kurasa 82,000, watu 3,000 wameuawa, bado watu mnaongea kauli nyepesi tu, yani bado tunabembelezana kweli. Watu 3,000 sio mchezo, hao watu 500 wenyewe si mchezo, ni wengi kweli kweli. Bado tunaongea kauli za kubembelezana. Tunaenda tarehe 7, iwe tarehe 7 kweli kweli, yani tarehe 7 liwalo na liwe, inatakiwa yani ni nguvu hasa. Ndio maana mimi nikaa nasema mikutano ya Chadema kwa sababu wao wako ground na wanatoa nani mikutano yao ground, watu wanakuja nyomi, ni kutia sumu tu, kwa sababu sasa hivi liwalo na liwe. Chadema hata kikifungiwa kinapoteza nini? Mwenyekiti wenu yuko mwaka mzima jela, chama kilifungiwa mwaka mzima, hamna lolote, hela mnaombaomba, hamna ruzuku, hamna chochote. Sasa hivi chama Chadema kipi? Chadema kiko mioyoni mwa watu, wakikifungia leo, kesho kipo. ANC ilifungua miaka 27, lakini ile pale kaja kuwa mpaka leo iko madarakani miaka 27, itakuja kwa Chadema. Chadema sasa hivi hawana cha kupoteza. Ndio maana mimi nasema sio tuwaingize Chadema, lakini Chadema wanatakiwa nguvu iwe ya pamoja, yani tuweke nguvu. Asante sana dada Munira, mimi naishia hapo dada.
Asante kaka Mndewa, asante.
Naomba nusu dakika tu kwanza niongee. Sasa kaka Mndewa anasema Chadema wafanye, wahimize ili tuwe na nguvu moja. Sasa unataka waongee vipi yani? Maana kama kuongea mimi naona wanaongea. Au jamani mimi sioni kwenye mikutano yao vizuri. Mimi naona wanaongea, wanahamasisha, wanachokiongea, lakini ndo hawawezi kufunguka moja kwa moja kama ulivyoambiwa na dada hapa. Anakwambia kila mtu anapambana kistaili yake, sio lazima aongee kama mimi Aunty G leo bendera hapo. Hata nilipo hujui niko nchi gani. Naongea, natukana, nafanya ninavyotaka. Huwezi kumlinganisha sawa na au akina nani, akina Lema au akina nani Mwaipaya. Yaani kuna vitu vingine jamani, tunapoongea tuangalie. Hiyo kofia hebu ivae wewe. Hebu jifanye kwamba wewe ndo Lema au wewe ndo fulani. Ivae hiyo kofia. Ni sawa sana mtu yuko uwanjani anacheza, mshangiliaji anasema ah, pale angepiga hivi, pale angepiga hivi goli ikaingia. Ndio unachokifanya wewe. Kwa sababu hiyo kofia ungegeuza kwako ukasema hebu kwanza nivae hii kofia au nivae kikiatu. Mimi ndio Lema sasa. Yaani vitu vingine tunapoongea tuangalie, tusiwe tunashutumu tu ili mradi tumepewa mdomo wa kushutumu jamani. Si tupambane, tuhamasishane. Yaani kikubwa namba tu, sisi wenyewe kwanza, sisi wanaharakati. Mimi niwaambieni, mimi sina chama. Wanaharakati sijui nani ana chama. Wanaharakati hatuna vyama. Kwa sababu hii style ya kusema kwamba chama kitangulie mbele, kesho na kesho kutwa watakuja kusema sisi ndio tuliowatoa kwenye nani, kwenye utumwa wa CCM. Hatutaki. Tunataka sisi wenyewe wananchi tusiokuwa na chama tupambanie nchi yetu. Hatutaki chama ndio kiwe mbele. Tunataka sisi wenyewe wenye nchi yetu ndio tupambane, tupambanie nchi yetu, tuipate nchi yetu, alafu tumweke tunayemtaka. Sio kwa sababu nani kaongoza maandamano, sijui Lema. Hatutaki hiyo. Tunataka tukomboe nchi yetu. Tukishakomboa tunamweka Chadema, akizingua miaka miwili mitatu tunamtoa. Kama Uingereza juzi, Uingereza juzi chama cha yule waziri mkuu, chama chake kimeshinikiza ajiuzuru. Yaani chama chake yeye mwenyewe kimemshinikiza ajiuzuru. Anajiuzuru, ameresign huku analia. Hiyo ndio tunaotaka sisi. Tunakutoa miaka mitatu, umezingua, hujafanya hiki, hujafanya hiki, toka. Miaka minne mitano, haifiki mitano, miwili, hujatimiza labda hata robo ya ahadi zako, umezingua, tunakutoa, tunamweka mwingine.
Yaani sisi ndicho hicho tunachokitaka. Tunataka uongozi ambao tutauweka sisi wenyewe, sio kusema Chadema iongoze, Chadema sijui ende mbele. Hapana, tunataka sisi wananchi ndo tupambanie taifa letu. Asante, ingawa nimedandia gari kwa mbele.
Asante Auntie G kwa mchango wako.
Labda ni kidogo Auntie G, samahani Damunira. Auntie, naam.
Kaka Mndewa, Samani jamani, hii discussion sasa itakuwa ya watu wawili tu back and forth, na kuna watu wengine hapa ambao wanangoja kama mimi ndio Lissu. Kama utaweza ukavumilia kidogo ya akimaliza alafu na utaingia.
Ah, okay.
Na napenda nikazie hapo kwenye swala la kupata namba. Jamani, namba ni jukumu letu sisi sote. Namba ni jukumu langu mimi Munira, nitoke niende nikawashauri watu wakubaliane na mimi. Ni jukumu la Auntie G kuenda watu wakubaliane na yeye. Jukumu la Ushindi, jukumu la watu wote hapa, watu 148 tuliokuwa hapa, ni hilo swala la namba. Kwa hiyo kwa upande huo ningeweza tu kusema kwamba tuseme jamani, tunataka namba, kwa hiyo tusaidiane kuliko kumpointi mtu fulani. Okay, ningependa kwa sasa hivi hilo kwanza niliachie hapo, niwakaribishe wengine waongee, alafu baadaye kama tukiona kuna maana ya kurudia tena hapa tutarudi, lakini kwa sasa mimi ndio Lissu. Tafadhali naomba ufungue mic, karibu
Ya, asante. Kwema jamani.
baba, karibu.
Asante. Bwana, mimi napenda kuchangia tu kidogo hapo. Hapo kwa upande hapo kwenye kwa Chadema hapo. Mbona Chadema wako vizuri? Anayefuatilia mikutano vizuri ya Chadema wala hahitaji hata kuanza kuja kuzungumzia tena hapa. Wala hawezi kuongea direct kwamba na sisi tutakuwepo. Ila na sisi kama wananchi sisi tunawakaribisha sisi kama wananchi, isipokuwa tu wasije wakavaa sare ya Chadema, kwa sababu wakija kuvaa sare ya Chadema itawata hapo watajua kwamba Chadema ndo wameandamana. Sisi tunatoka sisi kama wananchi, na hata kama wewe ni mwana Chadema na unaunga maandamano yetu mkono, usivae sare ya Chadema, toka kiraia.
Vipi baba, umemaliza?
Ya kwangu ndo hayo tu, sina maneno mengi ya kuongea. Yaani mimi hapo ninachosubiri tu ni hiyo Sabasaba ifike basi. Achana na hao wanaotutisha wakina sijui Chalamila, wakina huyu mwenye mgongo kama punda aliyechoka kubeba madumu.
Okay, asante.
Sisi sasa hivi hatuongei sana, tunasubiria tu. Asante.
Asante baba yangu, asante kwa mchango wako. Jamani, nilikuwa naomba bunge wenzangu, swala la Chadema basi liishie hapa. Mchangiaji wa pili atakayefuata, naomba uongelee kuhusu Sabasaba au njia zingine ambazo tunaweza tukasaidiana kuhusu Sabasaba tafadhali. Nisingependa turudie tena swala la Chadema eh? Okay. Auntie G, I think Auntie G ulikuwepo. Nafasi yako sasa unaweza ukachangia kama upo tayari. Kama haupo naweza nikampa maiki Ng'ombe.
Nipo.
Okay, karibu Auntie G.
Asante. Mimi nilikuwa tu naomba kusisitiza kwamba kama tunavyosema namba iwe kubwa. Kutokana na nini? Tunapokuwa na namba kubwa ni rahisi hata yule mtesi wetu kumnyong'onyeza, kwa sababu hata kama atataka kufanya kitu kibaya, watajikuta wenyewe ni wachache, sisi ni wengi. Kwa hiyo kile kitu kina hawi na nguvu tena, yani power, anaishiwa power kutokana na ule wingi wetu, anaishiwa power. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya kikubwa ni namba tu ndo kinachotakiwa. Yaani hapa tupambane, tupige debe kuhamasisha, kikubwa namba, yani watu tutoke, tutoke. Yaani kwa kifupi, labda ukiwa unaumwa, lakini kama mzima wa afya, tutoke, tutoke, tusisahau kubeba Colgate na tusitoke kizembe na tusisahau filimbi. Filimbi jamani, jamani, filimbi, filimbi. Kila tunapopanda jamani kwenye live tuwahamasishe watu, hakika uhakikishe una filimbi jamani. Filimbi ni muhimu, hata kama sio hiyo Sabasaba, filimbi ni muhimu kwa sababu matukio ya utekaji yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo filimbi Hata kama upo nyumbani kwako, hata kama upo mtaani, bahati mbaya wamekutana na wewe, filimbi. Ukipiga filimbi, nadhani mtaani watajua kabisa, jamani, kuna tukio linatokea pale, jamani, nimeona kitu kile, jamani, gari ile, yule anapiga filimbi anachukuliwa mwenzetu. Yaani tusikubali kwanza mwenzetu kuchukuliwa. Hilo la pili, tusikubali mwenzetu kuchukuliwa, na hakuna kutoka kizembe. Nadhani mmeshanielewa ninavyosema hivyo, hakuna kutoka kizembe, kwa sababu wao wamejipanga na sisi tunajipanga. Hakuna kutoka kizembe. Jamani, mimi naomba niishie hapo. Kuna wengine wanahitaji kuchangia vile vile, waendelee. Na unaweza ukanishusha ili wapandishe wengine. Inawezekana kuna watu wanahitaji kupanda na wenyewe waongee vile vile.
Asante MTG.
Asante.
Bado sioni request huku juu, kwa hiyo unaweza ukaning'inia hapo tu kama unapenda.
Kwenye mti hapo, tulia hapo.
Kaka Ushindi, karibu. Damwana, kaka Ushindi.
Filimbi na kamera, filimbi na kamera, nisahau filimbi na filimbi na kamera.
Asante, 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 asante sana. Yote waliozungumzwa hapa ni mlengo mzuri sana, ni mlengo wa kufikia target. Nataka niwaambie kitu, tulikofikia, tumefikia kwenye hatua ambao sio hatua kawaida kama mnavyofikiria. Tumefikia kwenye maili ndefu sana, tumefikia kwenye maili ndefu ambayo inatakiwa jitihada za maana na za kweli. Mtu yeyote ambaye anajua hili jambo linamhusu na naamini ni kila Mtanganyika, tufanye kweli, tufanye kweli. Tumefikia hatua ya kutishiana maisha kwa ajili ya uoga. Unajua, ukiona mwanaume anaanza kukutishia nitakufanya hivi, jaribu uone, maana yake na yeye hana uhakika anachokifanya kama kitafanikiwa. Sisi tumeshajiridhisha kabisa tunaenda kufanikiwa katika hii target zetu. Target ni kuhakikisha watu wanatoka nje, watu wanaandamana, watu wana show maumivu yao barabarani. Ndugu zanguni, kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi nazidi kupunguza maongezi, nimewekeza kwenye vitendo, na Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Tunataka watu wa matendo, wenye imani kubwa, watu ambao wako tayari kwa kufanya kila linalowezekana ili taifa likombolewe. Kama wanasema tumejipanga kukaa juu ya nani ya vituo vya mwendokasi, kutembelea juu ya maroli wao, sisi tuko tayari kutembelea chini. Hii vita sio ya anga, ni vita ya chini ya kuhakikisha tunang'oa mizizi. Ndio maana nasema CCM juu kwa juu. Sisi sio juu kwa juu, ni chini kwa chini. Kama ataamka saa 12, nataka tusiamke saa 12, tuamke saa 9. Kama amka saa 9, tuamke saa 5 usiku. Tuonyeshe dunia kwamba tumechoka na hatuko tayari kukaa chini ya udhalimu wa miaka dahari kwa taifa letu. No, tumesema inatosha. Nataka kujua orodha ya watu ambao wako humu ndani kwa kuwajua kutumia filimbi zao, sio mpaka nijue unakaa wapi, sio muda wake sasa hivi. Tunaelewana vizuri najua. Jamani, live inasikika? Nasikika jamani, walioko hapa juu?
Tunakusikia, tunakusikia boss.
Naendelea. Nataka kujua waliomo humu ndani ili tujuane, tujuane kwa filimbi. Mimi nikipanda live nipulize filimbi, maanake ni ara kwamba nipo rodi. Usipate tabu ya kumjua Ushindi ni nani kwenye maandamano haya. Usipate tabu ya kumjua Damwana ni nani kwenye maandamano haya. Usipate tabu ya kumjua Hayati ni nani, Munira ni nani, sema hapa ni nani kwenye maandamano haya. Tunataka tutumie muda mfupi sana Wa kujuana haraka sana kutokana na vitendo vinavyoashiria mwanaharakati na mpambania haki ni nani, kwa haraka sana, kwa sababu hao watu watakuwa kwa barabarani mmoja wawili, maanake wakisha kustukia uko peke yako itakuwa ni jepesi kukuchukua. Lakini naamini mimi ushindi ningepiga kipenga, alafu nikapiga zanangu chini, nikawasha moto, nikapiga pale, nikageuka. Natakiwa wewe uje nikuone una kama kunisapoti bashasha kwa haraka, tufanye kitu kwa haraka haraka sana, so tunasikiliziana. Jamani, kuna ndugu zetu, tunazungumzia ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, waliopoteza maisha. Lazima tuonyeshe ukarimu wa kuwakarimu wenzetu waliotangulia mbele za haki. Tuonyeshe hasira, tuonyeshe mgathiriko la kweli. Mimi niko tayari, mimi niko tayari na sitanii, na kwa namna hii tunavyokwenda, lazima siomjua ushindi atamjua, kwa kuwa hatuwezi kuimba nyimbo ambayo inapishana na biti. Biti yetu ni kudai haki, wimbo wetu ni haki. Tunataka tuimbe wimbo ambao unaenda tofauti na amani. Hatutaki amani bila haki. Tunaidai vipi? Tunadai tarehe 7 kwa kufanya kile unachokiona, usitoke kizembe. Mimi ni mtu mzima. Kama unafikiri tutakutana barabarani ukiwa umeweka mifuko kifuani tu unamwomba Mungu, omba wewe. Lazima nikuone una zana za kuweza kupambana kwa namna yoyote. Lazima ufanye kitu ambacho hata DW ikisimama juu ione kabisa pale kuna mtu yuko pale amefanya kitu kinachoashiria maumivu yake na mahitaji yake. Si unakaa tu kama nani, kama umesimikwa tu, kama unamuomba Mungu, unamsubiri Mungu akusaidie. Akusaidie vipi? Mungu ameshakusaidia kukupa mali. Mungu akishakusaidia kukupa kila kitu kwa taifa lako, inatakiwa ujitetee kwa jasho. La mwisho, sisi sio wanyonge, sisi ni wapole. Unyonge tumesha nawa, tumeshasema, tumeona ndugu zetu wakipasuliwa vichwa, wakichinjwa, wakifirwa, wakifungwa bila hatia. Tumesema tumechoshwa na kuona hayo mambo. Tuko tayari kuingia kudai namna gani watu wanaweza kuishi kwenye taifa lao kwa amani na kujiona wanao haki ya kuzungumza na wakasikilizwa. That is point. Vinginevyo nikikuona uko nyumbani, uko mbele ya kibaraza unatuangalia kama 29 kule, kuna watu kwa tunapita pale wanatuangalia, wanajishika kwenye viuno wanatuangalia kama tunakunya. Nitaanza na wewe, nitaanza na wewe. Hatuna furaha kwenye taifa ambayo tumezaliwa, wakati tunapaswa kuwa watu wenye furaha. Jamani, nimeongea mengi. Imani bila matendo imekufa. Wao matendo yao ni kutuibia na kujenga majumba na magorofa, hatimaye na kuchukua bunduki na kutuua. Ndio imani yao inavyowatuma na wanaoitimiza ipasavyo. Na wewe imani yako na matendo yako ni kuhakikisha unanyanyuka tarehe 7, umwambie ndugu yako, ndugu yako mwambie ndugu yake, tukutane barabarani bila uoga. Tutapeana taarifa kadri inawezekanavyo. Kama una Discord, ingia wakupe Discord. Discord kuna uwezekano ukidownload VPN unampigia simu, tunajuana kabisa bila kutumia hata namba yako ya simu. Ukidownload VPN naweza kukupigia simu bila kutumia hata namba. Hiyo ni moja silaha kujua mko wapi, mko wangapi, mnasonga kuelekea wapi, tunatumia muda gani kufika hapo, tutatumia nguvu inayowezekana mpaka taifa letu likomboe. Ndugu zanguni, nashukuru nawapenda. Mungu awabariki. Tuko pamoja usiku na mchana, tuwaze namna gani kukomboa hili taifa. Asanteni, Mungu awabariki.
Tap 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 tap. Mzalendo afundishi kutap. Tap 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 tap. Moderator, kimya mbona? Tuendelee. Kuwakumbusha ndugu zangu.
Aisee, naona watu ni wengi hawapandi kuongea, basi tushushe live.
Mshushe live ya nini mapema hivi hosti?
Ya kimataifa. Live ya live ya kimataifa.
Umechoka mzee, maana nimeona kuanzia asubuhi nimeona live iko on. Cha msingi na cha msingi na cha sekondari tarehe 7, sio tu tunaongea tu hapa afu hiyo tarehe 7 watu tusitoke kama ile tarehe 9 ise itatujengea mazingira mabaya, yani hiyo itakuwa ni ngumu kuandamana tena.
Hii live Mungu ameibariki.
Yani hichi tulichokiongea kiwe ni cha haki na tukitendee haki, sio tuongea hapa alafu ifike tarehe 7 iwe tena kama ile tarehe 9 na tarehe 25. Aise, itakuwa sio poa kabisa. Yani itakuwa sasa, yani hata tukitangaza maandamano yetu tena hamna mtu atakayeitikia. Yani itakuwa ni hovyo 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 hovyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tusio yani ikipita hivyo yani tusitanga, yani itaturudisha nyuma sana. Yani itakuwa sasa hamna mtu anayeamini kwamba yale tunayoyaongea ama tunayatendea kazi. Haya maandamano anaweza akaitikia sana kulingana na Chadema wako na sisi free Tundu Lissu. Yani hiyo italeta vibes kali sana. Kwa hiyo kutakuwa na ushindi mkubwa sana endapo tutatoka, kwa sababu mi na hakika raundi hii tukitoka hata kama ni kidogo, wakiona kama hamna madhara yoyote ile, watu wataendelea kuongezeka kwa wingi zaidi. Wakishaona tu kwamba hamna cha kupigwa risasi wale waliojitokeza, maana mwanzo watajifanya wanatumia nguvu sana kung'ang'ana ili maandamano yetu yasinani. Yaani mwanzo watajifanya wanatumia nguvu, lakini na sisi tuwe ngangari hivyo hivyo, maana CCM hawakubali kunani kirahisi, kutupa chansi kirahisi. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tutumie nguvu zaidi kung'ang'ana maandamano yetu yawe, sio kwamba eti tutoke, hata kama tumetoka wachache tukatishwe tamaa na wale polisi FFU virungu nini, yaani hivyo vyote hivyo tusi nani visitukatishe tamaa kabisa. Yaani tuanze kuona kwamba hapa bwana polisi labda wanataka kutuzidi nguvu. Yaani hiyo tusikubali, tusikubali kabisa polisi pale ambapo wamejitokeza labda wamerusha tia gasi, maana tuna ujinga mno, watu wanaogopa tia gasi, kitu cha kisenge mpaka unashangaa. Kama yule dogo akiwa anazikwa yule aligongwa hapa Olele, yaani tia gasi ilikuwa inarushwa vijana mpaka wameacha pikipiki, nikashangaa ama misenge ni ya wapi ya vijana. Tia gasi ni kitu kirahisi. Mchana kulikuwa na Mkenya anafundisha hapo. Mimi mwenyewe nimeshakaa sana Nairobi kwenye maandamano, nilikuwa naonaga watu wanavyojilinda. Kwa hiyo kwenye maandamano tia gasi sio kitu cha kuogopa. Yule Mkenya ameshasema watu wanywe maji, kunywa maji kuliko kujipaka maji. Ukijipaka maji ndo inazidi. Kwa hiyo tia gasi inavyopigwa tusikimbie ovyo ovyo. Tia gasi bora, tia gasi ikipigwa, wewe chuchumaa mahali hivi, zuia uso wako tu, vaa maski vizuri, paka Colgate yako vizuri usoni, hata kama ni uso mzima, paka Colgate. Unaogopa nini? Tuko kwenye ukombozi huu wa kujitetea. Uchumi mbaya, tunafanyia watu kazi, kodi tunazotoa zote zinaishia kunenepesha matako ya makonda. Wakina mwana FA wana magari, wamepanga iadi magari, mtiririko wa magari ya kutembelea ise kwa ajili ya sisi kufanya kazi. Kweli tukubaliane na mambo kama hayo ya upumbavu hiyo. Kwa hiyo tung'ang'ane, tia gasi inapopigwa tuache kusambaratika, tuache ujinga. Tunafanya vitu ambavyo havieleweki kabisa yani. Tuache ujinga, yani tia gasi inapopigwa yani watu tukae ngangari hivyo hivyo. Hawa watu tutawazidi nguvu sana endapo tutatoka kwa wingi na tuwe na ujasiri. Tukishakuwa tu na ujasiri, nchi tumeshaikomboa. Kinachotunyima nguvu ni ujasiri, na tukishakuwa tu wajasiri basi, na mimi nina hakika tutakapotoka idadi ya watu itakuwa inaongezeka kulingana na ule ujasiri tutakao kuwa sisi wachache barabarani. Kwa hiyo huu uchache ambao mwanzo tutakuwa wachache, hicho sio kitu cha kuficha.
Kwa sababu kuna wale watataka kuona hao wanaotoka watafanyiwa nini, na wao ndo watoki. Kwa hiyo vile tutakavyokuwa wagumu, tia gasi zinapigwa, tumelala barabarani. Kitu kirahisi simple sana kwenye kuandamana. Kuandamana mbona tu watu tukifika tulale barabarani, hamna gari itakayopita yoyote, hata licha na kuwasha moto, kulala tu barabarani yenyewe, hamna gari itakayopita. Watu tumefika, tumekaa barabarani, hamna kuondoka. Kama tunaona wanatupa tia gasi sana, lala hapo barabarani. Tukilala tukiwazuka, watafika mahali watachoka, tutaanza kupenya mmoja mmoja, maana watapuuzia kitu cha kwanza. Tukishalala barabarani muda, yani tucheze na staili ya Wakenya wanavyofanya. Tunalala muda kiasi, tunapolala pale, unajua wanafika mahali wanachoka, hata kama ni masaa 2, si tumeshaamua kuikomboa nchi yetu, na tunaweza tukawa tumelala, wenzetu wako labda sehemu nyingine, wao wanaweza wakaendelea, si tunawazuga hawa maaskari hapa mahali walipo, zuga zuga zuga, wale kule wanaendelea kuparalyze. Maana hapa tunachokifanya ni kuparalyze kabisa, uchumi usikusanywe. Bila hivyo hatutaweza kupambana na hawa wapumbavu. Na hawa polisi wametusomea kete pale ambapo wanarusha vitu wa machozi, alafu sisi tuna nani, tunasambaratika. Alafu sasa, yani hawa polisi wanatuona sisi ni wajinga. Unajua hamna kitu kama mjaelewa, polisi wa Tanzania kuna vile wanatuona sisi ni wajinga sana. Yaani kuna mahali wameshaona hawa wasenge wanaogopa kwanza mabomu ya tear gas. Yaani kwanza wakisikia sauti tu ya pele wanakimbia. Huo ndo ujinga ambao sasa tunao. Tear gas inapigwa, kaa chini kwenye lami, kaa hapo hapo, hamna kuondoka na hamna kusambaratika. Piga tear gas, kaa hapo hapo, lala chini, Colgate yako, kunywa maji yako, usijipake usoni. Mapambano tutayaweza, lakini hii biashara tear gas inapigwa tu, unasikia ka sauti ka risasi hewani, mtu unakimbia hata hujui unakimbilia wapi. Aisee, hapo hatutaikomboa nchi. Nchi ina kazi ngumu sana kwenye ukombozi wake, na kazi ngumu ndo kama hiyo, kuwa jasiri, kuvumilia maumivu ya tear gas, kuvumilia milio ya risasi, maana lazima wapige milio ya risasi juu kwa ajili ya kututisha, ndo ili watu wasambaratiki. Inapopigwa lala chini, kiroho safi, yani lala chini bila uoga na usipaniki. Ili swala halitaki paniki, ambapo paniki ndo kama hiyo tear gas inapigwa, unakimbia ovyo ovyo, hujui unakimbilia wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mapambano sio marahisi, ni magumu sana, na kwenye huu ugumu ndo hapo kuwa sisi tuwe wajasiri, yani tuwe wajasiri haswa. Tear gas zimepigwa, tunalala chini, tunawazuga hivyo hivyo, wanafika mahali wanakata tamaa, wanaona wasenge wameshatulia hawa, yani akili zao zinatuita sasa ni wasenge, hawa wasenge wameshatulia, acha sasa hivi wataondoka waende nyumbani. Vile wao wanavyochoka ndivyo sisi tunafaa tuzidi kuwa na nguvu, kwa sababu polisi nao wanachoka. Tunaona Kenya wanavyochoshaga polisi. Polisi kwenye maandamano ya Kenya, yani wanachokaga kuliko raia. Niwape siri leo, kwa sababu raia wanawakimbiza huku kimbiza huku, yani mpaka ifike jioni ile tear gas mpaka wao imewaaffect vibaya mno. Kwa hiyo na sisi tutumie hizo formula, na sisi tusifananishe maandamano yetu. We Beauty mute mic. Beauty mute mic. Kwa hiyo tusifananishe sana maandamano yetu na haya ya nini ya Kenya. Yaani si tufanye maandamano yetu ni endelevu, tufanye maandamano yetu yawe na power. Tarehe 29 kweli, hata kama kuna mahali tuli mistake kiasi, lakini tulijitahidi, ile nguvu tungeendelea nao vile vile, tulikuwa tu tumeshakomboa nchi. Hata kama kweli kuna wenzetu wengi walituacha, lakini mi sitakagi kukumbuka kwanza tarehe 29. Kuna saa nikikumbuka tu machozi yanatokaga sometimes, maana nasikia maumivu, yani nikionaga kama jana ili lichura lilivyokuwa hapa KCMC, yani ni vile tu basi, ila tung'ang'ane tu. Lina uoga siku hizi, mahali linapoenda lazima helikopta iwe, yani kila mahali linapoenda helikopta iwe, gari ya escort ya jeshi lazima iwe. Katika marais wote walioingia Tanganyika, huyu mama analindwa sana kwa sababu anajua uovu alioutenda na anajua mambo yanayoweza kutokea anytime. Ndio maana mahali upo ukosi helikopta, na ni kodi zetu hizo zinaharibiwa. Hospitalini hamna dawa kwa sababu ya msenge mmoja ambao anamnenepesha mtoto wake matako hapo.
Tunakusanya hela huku watu wanahangaika, vijana wanapiga bodaboda kwa ajili ya kunenepesha mkundu wa Abduli hapa na wanu mtu aise, lakini inauma. Kuna vitu bwana, ukiwa na akili havifikiriki. Eti hata wa polisi mimi sijui ni vichaa wote. Yaani tuna wasenge wengi sana kwenye nchi. Nyie polisi ambao mko kwenye hii live mnasikia, nyie ni mikundu, kwa sababu kitu cha kwanza mnamtetea mtu ambaye hana manufaa na nyie, hajui wazazi wenu wakoje. Mshahara unaolipwa hata unaweza ukaacha hiyo kazi ya polisi ukaenda kuanzisha miradi yako midogodogo na maisha yakaendelea na ukawa bilionea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nashangaa kwa hawa polisi wetu wapumbavu hawa ambao hawana akili. Kwa hiyo ndugu zangu, niwape siri, haya mapambano ni magumu mno, yanahitaji moyo, yanahitaji ujasiri, yanataka yani tuwe watu ambao tukiongea tunasema na kutenda, sio kwamba unaongea alafu hatutendi. Hichi kitu kinatufanya watu wengi wanashuka focus na wanapuuzia haya yote ambayo tunayaongea. Kwa hiyo bwana, kwa mtu mwenye akili timamu, wewe polisi ambao uko hapa, maana najua tu mko hapa mmeegesha mikundu yenu hapo chini kutusikiliza mipango yetu, mtaendelea kuegesha mikundu yenu chini hivyo hivyo, mtazaa watoto ambao hawana mwelekeo. Mwisho wake ndo kama hivyo, watoto wenu wanakuja kuwa kama hasa, mfano ni kama sisi hivi tunavyofanya hizi harakati. Hamjui kesho umezaa mtoto atakuwa hivi. Kwa mtu ambaye ana akili, kwa hii serikali ya usenge hii, aisee, ina maumivu sana hii, ina maumivu makali mno. Huwezi niambia kodi inakusanywa, limsenge la mtu limevimba mashavu kama panyabuku hapo, linaenda kula hela tu kwa aisee. Hii kitu inauma bwana, yani inauma. Yani kuna maumivu fulani hivi ukikaa ufikirie.
Katekwa.
Kutukalia, kuna limtu lilikuwa linapiga simu hapa, nimelikatia simu bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye juu chini, tung'ang'ane mpaka kieleweke. Mi na imani tu tutafanikiwa endapo tutakuwa na ujasiri zaidi, tutafanikiwa haswa. Lakini kama tutakuwa waoga waoga, hatutaikomboa nchi, na nchi nataka ukombozi aise. Hatuwezi kuzaa watoto wakuja kutumikishwa na watoto wa Samia na wajukuu wa Samia. Hatuwezi kuzaa watoto wakuja kukaliwa na Abduli Msenge ushoga kuma la mama wa Senge wa mbwa. Yaani ndugu zangu, kuna maumivu makali sana. Yaani nikiscroll simu hivi nikiona picha ya Samia nasikia kunywa sumu mimi. Yaani nasikia maumivu haswa, kwa sababu kitendo alichofanya yule chura yule ni kitendo ambacho kwa mtu mwenye akili, wewe mwanajeshi ambao umekalisha tako lako hapa, wewe usalama wa taifa ambao unasherehekea mshahara ambao hauna maana yoyote, ambao umezaa mtoto kesho na kesho kutwa. Ha. Ipo siku tu ila ni kaburi lako ndo litaliliwa. Wewe sasa hivi si tunalilia makaburi ya mabibi zetu na mababu kwa usenge waliofanya huko nyuma, kwa sababu wao ndo walifaa watengeneze hii misingi yote iwe sahihi. Wao ndo wametusababishia mpaka leo tunakuja kuuawa na wasenge hawa CCM. Wakina Makonda wamenenepesha mikundu, wamejenga mahandaki ya kuficha ndugu zetu wanapowateka. Yaani mtu anachoma picha ya mtu kijana mdogo hana kitu chochote aise, alafu anauawa. Hichi kitu kwa mtu mwenye akili, mimi nashangaa wewe mwanajeshi ambao uko kambini unajiita mwanajeshi, unajiita mwanajeshi gani? Mwanajeshi ni ule mtu ambaye analinda raia wake. Yaani hichi kitu kina maumivu bwana kwa mtu mwenye akili. Ndio maana siku hizi mimi siongeagi sana, yaani nasikia uchungu sana. Kwa sababu huwezi niambie eti wewe ni mwanajeshi umekaa kambini kumamayo, afu mtu anauliwa chali mdogo, unashindwa kumteka Makonda, mnashindwa kujiunga watu tano makomando, mwende mumfire Makonda, mumshindilie mpaka vipisi vya magogo aisee. Huyu mtoto wa Samia ni nani anashindwa kutekwa na mnajifanya makomando kwenye maonyesho yenu, mnajifanya mnashuka kwenye helikopta eti na kamba. Wasenge nye kuma la mama yenu mbwa nyie kabisa. Kwani nchi si ilikuwa rahisi ikombolewe tu vibaya mno na watu tano tu, hata sio watu wengi. Kwani unafikiri Abduli angetekwa nini mama silingejiuzulu saa hiyo hiyo? Yaani kuna vitu.
Vingi sana ambavyo hao wasenge wamekalisha matako hapo, alafu wanashindwa kuna ni
Sasa jamani.
Kazia, kazia, kazia hapo, pandishia mzuka hapo hapo, kazia, kazia.
Unataka uniambie makomando tano tu wangejitokeza waende tu walishike lili Abduli walifiribe huko porini na waliache huko, hata walisiliue kata vipisi vya magogo shindilia huko kwenye mkundu huko. Yaani nakwambia lili mama lingekimbia nchi vibaya mno. Yaani li nchi hili limeozeshwa na wasenge wachache tu mno. Jeshi tu lilikuwa lina uwezo tu wa kufanya mambo makubwa, afu ili jeshi ujue ni la kisenge. Mtu kama Mafele ni mtu ambaye jeshi lingekuwa limeshamuhataki kutoka, lakini amekaa tu yanasubiria tu kupambana na raia wake. Mtu kama yule ni mtu ambaye jeshi lingekuwa limeshafa limemfanyia uhalifu mkubwa mno. Mtu kama Muliro sio mtu alikuwa anafaa awe polisi ambaye yuko kwenye utawala wa nchi sasa hivi. Muliro ameua watu, watu wanampoint kabisa, wameteka watu, wanafanyia watu uhalifu na wanaongea kabisa, alafu eti tuna jeshi, eti ni jeshi la wananchi. Jeshi gani? Mkunda mwenyewe pale pale jeshini kulikuwa unafaa kuwe na wanajeshi wao wamemwataki, ameatakiwa kabisa, yani amefanyiwa unyama wa hali ya juu. Wanamuogopa mtu mmoja, unajiita komando. Komando gani? Komando ni mtu ambaye unajitolea kufa. Komando ni mtu ambaye uko tayari kufa kwa lolote. Utakuwaje tayari kufa na unaua raia wako na unamwona ambaye anaua raia wako yupo? Wewe ni jeshi la wananchi. Vita ikitokea sasa hivi mnatuua, ni nani atatulinda sisi? Kwa hiyo nyie mtashiriki kwenye kutuua sisi. Wasenge nyie, kuma la mama yenu nyie, na nyie polisi mbwa kasia.